Je, wajua kupiga miayo kwa binadamu huchukua takriban sekunde 6? Hujambo na karibu kwenye Mwanga Mashinani. Jina langu ni Don Bosco Kimata. Habari njema kwa wakurugenzi wa rasilimali ya watu baada ya serikali kuwapa msaada na mwongozo wa kubadilisha rasilimali za watu, uwezo na uzalishaji kati ya maeneo muhimu ambayo serikali inalenga. Kelvin Mwenda ametuandalia taarifa hiyo.
Serikali imewahakikishia wakurugenzi wa rasilimali watu msaada na mwongozo katika majukumu yao. Kupitia idara ya huduma kwa umma, serikali inaimarisha usimamizi wa rasilimali watu kwa kuanzisha mfumo wa habari za rasilimali watu. Mfumo huu utasimamia kazi za rasilimali watu, kufanya kazi kuwa za kitaalamu na kutoa bima ya matibabu kwa watumishi wa umma.
The State Department for Public Service is working towards augmenting and undertaking critical programs and activities to strengthen management of the HR function in the public service. This includes Human Resource Information System, what we are calling Kenya Human Information System, Kenya CRIS, HRISK.
Katibu Mkuu Amos Gathecha alisema mfumo wa HRISK utasaidia kujenga huduma za umma zenye uwezo wa kubadilika, nguvu, ufanisi na afya nzuri ya akili kwa wafanyikazi wa umma. Mfumo huu utashughulikia gharama ya mishahara na serikali itahamisha malipo yote kwenye mfumo huu ifikapo tarehe 1 Julai mwaka huu. Mfumo huu umepimwa tangu Aprili mwaka huu na umeundwa kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Kenya.
This is a web-based system that has been developed and will manage the human resource function in the public sector, including payroll, in order to address wage bill matters, among other HR functions. We are expected to migrate our payrolls to the system by 1st of July. The system is now ready, I can confirm. We have done a pilot in the State Department for Public Service, Huduma and PFMR in Treasury, and it has worked. We now want to roll it out. Integration with IFMIS, iTax, and Central Bank of Kenya Internet Banking.
Aidha, Gathecha aliwahimiza wakurugenzi kufahamiana na mfumo mpya na kuzingatia azimio la mkutano wa gharama ya mishahara. Sera ya usimamizi wa malipo ya mishahara imekamilika na inasubiri idhini ya baraza la mawaziri. Pia, alisema serikali imejitolea kuboresha ustawi wa akili na upatikanaji wa bima ya matibabu kwa watumishi wa umma kutokana na ongezeko la kesi za afya ya akili tangu corona.
Payroll Management Policy for Public Service. This has been finalized, awaiting cabinet approval before implementation. The policy is meant to provide overarching framework to standardize and harmonize payroll management in public service. Hitherto to this policy, payroll management has been guided by circulars released to the service from time to time by the ministry responsible for public service. We have the medical cover for civil servants in the ministries and departments and those deemed to be seconded in county governments. The ministry will procure medical insurance cover from private providers with effect from 1st of July 2024.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Kelvin Mwendwa.
Tukisalia katika kaunti ya Mombasa, elimu ni mahitaji ya msingi katika maisha. Wanafunzi kutoka kata ndogo ya Kisauni, kaunti ya Mombasa, wamekosa ufunguo huu wa mafanikio unaowezesha kubadilisha maisha yao na ya familia zao kwa ukosefu wa fedha. Derrick Otieno na taarifa hiyo.
Agnes Nanjala, mmoja wa madada wa Katoliki katika shirika la Sisters of St. Joseph Psychosocial Support Center, asema kwamba amepata ombi kutoka kwa wazazi wanaotaka msaada wa kifedha ili waweze kuelimisha wana wao. Akiongezea, amesema kuwa mojawapo ya matatizo yanayowakumba wanafunzi hao ni ukosefu wa basari licha ya kufuzu kwa alama 300 na zaidi. Akimalizia, amewarai wahisani kujitokeza ili waweze kuwasaidia wanafunzi hao.
Tumekutana na baadhi ya wazazi kule nyanjani ambao wana watoto na watoto wajaenda shuleni. Na watoto walipita vizuri sana, walipata marks 300 kwenda juu. Na ukiangalia mapato ya wazazi ni ya chini, wengi wao hawana kazi, wengi wao wanafanya tu kazi ya kupata tu chakula peke yake, hata kulipa kodi ya nyumba ni ngumu. Na vile vile watoto wenyewe wako Na hawajaenda shule. Na watoto tunaona kwamba wanapitia changamoto mbalimbali tusipowashika mkono, maana wazazi wamejaribu kutafuta msaada hapa na pale, wameenda kwa ofisi za MCA, wameenda kwa ofisi mbalimbali kusaidia ili wapate basari, lakini hawajapata. Kwa hivyo naomba wahisani tushike hao watoto mkono, tukijua changamoto ambazo sasa hata ziko katika society.
Aidha, wanafunzi hao wamesema kuwa wamelazimika kufanya vibarua vidogo vidogo ili waweze kujimudu pamoja na familia zao. Pia wameelezea matamanio yao ya kupata elimu ili waweze kubadilisha hali duni ya familia zao.
Kwa majina naitwa Lea Mwenda Patrick. Nilisoma shule ya Mwakigwena Ukunda na nikabahatika kupata marks 279. 2023. Sasa St. Angela Mary Sititu, Mbooni huko Machakos. Sasa nilikuwa naomba msaada na nikibahatika kupata msaada nitafanya bidii.
Nikiwa nyumbani namsaidia mamangu kazi za nyumbani, na zingine nabebea watu maji ili nipate pesa matumizi kidogo.
Niko nyumbani, sometimes nafanya kazi ndogo ndogo ili ni earn kitu kidogo chenye kinaweza kunisaidia kwa sababu mamangu hana kazi, babangu hana kazi, naweza kosa panty, naweza kosa sanitary towels, so nafanya vibarua vidogo vidogo nijinunulie mwenyewe.
Nikiripotia runinga ya Fix, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Derrick Otieno.
Asante Derrick kwa habari hiyo. Bado katika taarifa hiyo, waweza kuwasaidia wanafunzi hao kupitia nambari 0708059678. Tumefikia kikomo cha habari zetu kwa sasa. Kwa habari zaidi waweza kutupata kwenye mitandao yetu Facebook The Fix TV, Instagram Fix Media TV na YouTube at fix_TV. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Don Bosco Kimata.